Kwanza nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia sisi sote kuweza kukusanyika mahala hapa kwa ajili ya ufunguzi wa mashindano ya 50 kwa UMITASHUMTA na mashindano ya 48 kwa UMISETA ngazi ya mkoa. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kuwalinda na kuwawezesha vijana wetu na nyinyi walimu na walezi kusafiri kutoka wilaya mbalimbali na halmashauri mbalimbali za mkoa wa Mwanza na hatimaye leo mko hapa Msumba Sekondari. Hongereni sana. Sasa michezo hii ina historia ndefu sana. Lakini niseme kwamba mwaka 1971 serikali ndiyo ilifanya uamuzi na ilianzisha mashindano ya Umoja wa Michezo na Sanaa kwa shule za sekondari, yani UMISETA. Na mwaka 1974 serikali ilianzisha mashindano ya michezo ya shule za msingi kupitia Umoja wa Michezo na Taaluma kwa shule za msingi Tanzania, yani UMITASHUMTA. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni safari ndefu sana. Mpaka leo tunaadhimisha miaka 50, lakini pia tunaadhimisha miaka 48 baada ya uamuzi huo wa serikali. Lakini lengo kuu la uanzishaji wa mashindano haya ilikuwa ni kurahisisha ufundishaji na ujifunzaji, kwani ari ya ushindani inayoonekana viwanjani na katika sanaa huonekana pia darasani. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa adhima ya serikali kuanzisha mashindano haya, kwamba tunaamini watoto wanaposhindana viwanjani itawajengea pia saikolojia ya kushindana pia ndani ya madarasa. Kwa hiyo ndiyo adhima ya serikali kuleta mashindano haya. Ndugu wanamichezo wote wa mkoa wa Mwanza na mlioko hapa, umuhimu wa michezo unafahamika. Ushiriki wa wanafunzi katika michezo una manufaa makubwa, kwanza kimwili, kiakili, hata kijamii. Kwa kulitambua hilo, serikali imewekeza katika elimu ambapo michezo ni sehemu ya mtaala wa shule. Kimsingi natambua kuwa michezo hii ina umuhimu mkubwa, kwanza kuleta umoja miongoni mwetu, kuleta mshikamano, lakini pia kwa hiyo hii inaleta umoja. Watu wa Ukerewe leo wanawafahamu Wasengerema, Wasengerema wanawafahamu wa kutoka Misungwi, wa Misungwi wanawajua wenzao wa Buchosa kule kwa Eric Shigongo. Kwa hiyo mambo yanakwenda hivyo. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunaleta umoja wa kitaifa, tunaleta umoja na mshikamano, lakini hata walimu pia na wenyewe wanapata kufahamiana. Kwa hiyo michezo inaleta mahusiano mazuri, inajenga na kuimarisha mawasiliano baina ya watu. Kwa hiyo haya yote yanaleta tija kupitia michezo hii. Lakini mtakubaliana na mimi kwamba michezo ni sekta muhimu sana kwa ajili ya ajira nchini. Juzi yuko mchezaji mmoja akanipigia simu asema, mkuu, naomba nije timu ya Pamba. Nikamuuliza, haya, ofa yako? Anasema $50,000 signing fee ya miaka miwili, mshahara $5,000. Kwa hiyo unaweza ukaona michezo ni ajira kubwa sana. Vijana wetu wengi wala hawakufika chuo kikuu, lakini wanalipwa fedha nyingi sana. Sasa hivi nilikuwa naangalia payroll ya baadhi ya timu, yuko mchezaji analipwa $15,000 kwa mwezi hapa Tanzania, na anataka signing fee ya $400,000. Sasa kwa hiyo michezo ni sekta muhimu sana. Michezo inaleta ajira kwa vijana. Lakini leo mmeambiwa hapa kwamba wakina Kelvin John wanatokea hapa Mwanza, tena anaitwa Mbappe wa Bongo. Lakini hata huyo hata Nasimdamu umemsema hapa, nilikuwa mkuu wa wilaya pale Moshi na gari ilipotokea ajali hata Nasi aliumia, leo hawezi kurudi tena uwanjani, lakini ametoka Mwanza. Kwa hiyo mkoa wa Mwanza ni mkoa ambao unazalisha vipaji vya kutosha, ni mkoa wa michezo.
Ni mkoa ambao hata kitaifa tumekuwa tatu bora kwa miaka mingi mfululizo. Na leo ninaamini timu hii ambayo itaundwa hapa ya Mwanza itakapokwenda Tabora, na mimi nitakuja Tabora kuangalia mkichukua kombe la ushindi wa kwanza. Pale Tabora sisi tunataka wana Mwanza tukabidhiwe zawadi ya kuwa mkoa wa kwanza. Kwanza tunazo sifa zote. Tuna miundombinu ya viwanja, lakini pia ukienda hapo Maria, chuo cha michezo, serikali ya Rais Samia imeweka pale bilioni 31 kwa ajili ya uanzishwaji wa kituo cha kukuza michezo nchini ndani ya mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo sisi hatuna sababu hata moja kwa nini tusiwe namba moja katika taifa hili. Hata timu ya Pamba nayo inatoka Mwanza. Kwa hiyo inaashiria kwamba Mwanza ni mkoa wa michezo. Kwa hiyo tuendeleeni, walimu ninawategemea kwamba mtakapokwenda Tabora mtatuletea vikombe vyote. Mchezaji bora atoke Mwanza, lakini pia mwenye nidhamu bora atoke Mwanza, kwa sababu Mwanza tunazo sifa nyingi. Ni jiji la pili kitaifa kwa ujenzi na uchangiaji wa uchumi wetu. Sisi mkoa wa Mwanza tunazidiwa na mkoa wa Dar es Salaam, lakini tunachangia pato la taifa kwa asilimia 7.1, wakati Dar es Salaam wanachangia kwa asilimia 7.7. Na hivi karibuni tuna uwekezaji mkubwa unaoendelea ndani ya Mwanza. Baada ya muda si mrefu, Mwanza itakuwa ndiyo mkoa unaochangia pato la taifa kwa zaidi ya asilimia 7, na tutaiongoza mikoa mingine. Mwanza oye! Mwanza safi! Sasa kwa upande mwingine, wapo Watanzania wengi wamezifahamu nchi nyingi. Leo tukizungumza Argentina, kila mtu anajua kwamba Argentina ni magwiji wa soka. Ukiongelea Maradona na Messi, lakini ukitaja Brazil watu wote wanafahamu kwamba wakina Pele walitoka Brazil, wakina Ronaldo, Ronaldinho na watu wengine. Lakini kule Ethiopia wakina Haile Selassie, Liberia wakina George Weah, ukitaja Philippines wakina Manny Pacquiao. Kwa hiyo michezo inatambulisha nchi. Hata sisi sasa hivi Tanzania wakina Mbwana Samatta wako Ulaya, wanapocheza wanaitambulisha na wanaiwakilisha nchi yetu. Kwa hiyo michezo ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo tuendelee kuwekeza katika michezo, lakini pia michezo inasaidia katika kupunguza magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kwa magonjwa ya moyo, figo, blood pressure, kisukari, saratani na kansa. Ukiwa mwanamichezo mzuri, basi unaepukana na magonjwa namna hii. Machunda, mimi sikumbuki nimeumwa malaria lini, labda miaka 15. Kwa nini? Kwa sababu kila mara ninafanya mazoezi mara 3 kwa wiki, na kila Jumamosi natembea kilomita angalau 15 hadi 20. Kwa hiyo michezo inasaidia, lakini michezo pia ina stimulate akili na ubongo, na ndio maana wanafunzi ambao wao wanapenda kusoma peke yao hawapendi michezo wanaitwa antisocial. Wao hawa interact na mambo mengine, lakini wanafunzi ambao wana interaction na mambo mengine, hata uwezo wao wa kufikiri pia unaimarika. Kwa hiyo niendelee kusema kwamba msingi wa michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA, ubora wa UMISETA ndio ubora wa michezo yote na uimara wa timu zetu za taifa kwenye michezo mbalimbali. Ninatoa wito kwa wadau kuendelea kuwekeza kwenye michezo hii, kwani ndiyo msingi wa vipaji vyote vya michezo nchini. Wahenga walisema samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo ndio leo tunaandaa wachezaji ambao baadaye watakuja kuchezea timu ya Pamba, timu ya Simba, timu ya Azam, Yanga, na timu nyinginezo.
Kwa hiyo niseme kauli mbiu ya mashindano ya mwaka huu kwa upande wa UMITASHUMTA ni miaka 50 ya UMITASHUMTA. Tunajivunia mafanikio katika sekta ya elimu, michezo na sanaa. Hima Mtanzania shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa kifupi, kauli mbiu ya mwaka huu kwanza ni kujivunia mafanikio ya miaka 50, lakini pia mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo wana michezo wote tunatakiwa kujitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini na nyie wazazi wenu wapelekeeni salamu kwamba mwaka huu mwezi nadhani wa 10 ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hivyo wale wenye sifa za kugombea wajitokeze kugombea, wale wenye sifa za kuwa wapiga kura wajitokeze kuhakiki majina yao kwenye daftari la wapiga kura na hatimaye wasubiri muda mwafaka kwa ajili ya kampeni na hatimaye kupiga kura. Kwa hiyo ni muhimu sasa tutambue kuwa mafanikio makubwa yamepatikana katika sekta ya elimu, michezo na mambo ya namna hiyo. Lakini wakati tunajivunia mafanikio hayo yote, hatuna budi kumshukuru na kumpongeza mwanamichezo nambari 1 wa nchi hii ambaye si mwingine ni Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mmewahi kusikia goli la mama, sio eh? Kwa nini? Kwa sababu mama anaimarisha michezo. Lakini pia serikali yake ndio ina sera ya kuendeleza hii michezo ya UMITASHUMTA, UMISETA. Bila sera ya serikali yake leo tusingekusanya wanafunzi hawa na kuwaleta hapa. Lakini tunazungumzia pia sanaa. Hata jana mmemsikia Mheshimiwa Rais akiwa na wasanii Harmonize pale Dar es Salaam, na ameahidi kwamba katika safari zake pia atawachukua hawa wasanii wa filamu na muziki ili wapate fursa ya kwenda kujifunza mambo mazuri kutoka maeneo mbalimbali duniani ikiwemo Korea ambao wana michezo mingi mizuri. Lakini serikali ya Rais Samia inazo shule 56 ambazo zimeteuliwa kuwa ni shule rasmi kwa ajili ya michezo. Hapa Mwanza tunayo shule ya Nyamilama ambayo iko wapi? Iko Kwimba, ambako Machunda pia alisomea huko. Lakini iko shule ya Sengerema Sekondari na shule ya Msumba ambayo leo hii tupo. Kwa hiyo mwisho niwapongeze sana maafisa elimu, lakini pia maafisa michezo, walimu wote wa michezo katika shule ambao mnafanya kazi nzuri sana ya kusimamia watoto hawa katika michezo mbalimbali wanayoifanya. Ninaendelea kumaliza hotuba yangu kwa kuendelea tena kuwashukuruni nyinyi wote wana michezo ambao mko hapa mbele yangu, ambao kwa muda wa wiki 2 mtakuwa hapa ili kuunda kikosi imara cha timu yetu ya mkoa wa Mwanza. Sina hakika kama timu yetu ina jina. Sasa ni lazima tuwe na brand name ya timu yetu ya mkoa wa Mwanza. Tunavyo vivutio vingi Mwanza, tunayo mambo mengi ya kututambulisha Mwanza. Kwa hiyo AKA ya mkoa wa Mwanza ni lazima iwepo, kwamba hii ni timu ya mkoa wa Mwanza lakini maarufu kama timu fulani. Hii inasaidia katika kuitambulisha timu yetu na kutangaza vivutio vyetu vya mkoa wa Mwanza. The Rock City. Kwa hiyo tunatangaza utalii wetu na tunatangaza mji wetu. Sasa sijui itaitwa Rock City nini. Ingekuwa wasichana unasema Rock City Girls. Sasa hii ni mchanganyiko, mtajua wenyewe huko baadaye. Kwa kifupi, endeleeni kuimarisha nidhamu. Tukienda kule Tabora, sisi wana Mwanza tuwe mfano bora kwa watu wengine. Tuwe na nidhamu ya hali ya juu, sio tu kwa wanafunzi, hata kwa maafisa wa serikali ambao watapata fursa ya kwenda Tabora. Tunataka warudi wakiwa mabalozi wema wa mkoa wa Mwanza.
Baada ya maelezo yangu hayo, ninawashukuruni tena kwa kunisikiliza, ninawatakieni kila laheri, lakini ninawaombeni sana tucheze kwa furaha, tusikanyagane na kuumizana, tuwe na fair play. Tunachokifanya ni kuimarisha tu afya zetu, kukuza vipaji vyetu, lakini muhimu sana kulinda afya ya wengine mkiwa viwanjani.